Wenyeviti wa serikali za mitaa kata ya Mikocheni wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wameelezea changamoto zinazowasibu mbele ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dar es Salaam Bi Nasra Ramadhani, ikiwemo kutoridhishwa kwa utendaji kazi wa mkandarasi wa takataka.
Ingine kuhusu mkandarasi wa takataka, kweli hali sio nzuri, naongea kweli, hafai. Yeye unafanya kumpigia simu anakwambia wapi kuna takataka sehemu fulani, anachukua hapo anaondoka. Juzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwa anakuja kuswali kwenye mtaa wetu unaitwa Msikiti wa Mwinyi. Wamesema leo anakuja kuswali eneo hili. Takataka mpaka ndani zinanuka. Wakaja ofisini kwangu, mwenyekiti vipi? Nikapiga kwa mkuu wa mazingira, nikapiga kwa jini, ndio napiga simu, wapi hapo? Wapi hapo? Kwa takataka hamna. Takataka tushaambia lazima waziweke ndani, wasitoe nje. Ziko wapi? Nikamwambia ingia ndani msikitini, wakazikuta. Watu jirani wanatoa takataka, wanasema tumekuja kwa hapa tunaondoka. Wakaondoka. Asubuhi napiga tena simu. Kwa hiyo hawako makini, hawafuati ratiba, yani wanajiamulia wenyewe. Na tuliwakataa kwenye kikao cha ODC, tulitoa maagizo kwamba huyu mkandarasi hatumtaki.
Mbali na hayo, wenyeviti hao wameeleza kuwa kumekuwa na miundombinu isiyo rafiki ikiwemo ubovu wa barabara na mifereji ya maji, hali inayosababisha kuwa kero kwa wakazi wa maeneo hayo.
Changamoto ya kwanza ya miundombinu, tuna shida na barabara Mikocheni B, hususan barabara ya Bima Road na msikiti ikiunganishwa na Bima Road kuelekea viwandani.
Hiyo barabara daima wamesema wanajenga katika kiwango cha vumbi, yani kwa kiwango cha zege ya kawaida, sio zege ya Kiswahili, za kawaida vumbi. Lakini wameniwekea vumbi na mvua hii hakuna mifereji, wamezuia sisi za maji taka. Kila ukiwaambia wanasema tutakuja, tutakuja. Naomba waambie kabisa utusaidie kwa dharura, ile barabara waipe kipaumbele. Tena pale kuna mheshimiwa Meme ndio alimefariki, barabara hiyo wametuwekea vumbi. Wanalalamikia mwenyekiti, umejenga barabara kwa ajili ya mtaa wako, kumbe wao wametuharibia. Barabara inaitwa Daima, haina mifereji, maji sasa hivi imetuama kwenye mvua, haiko vizuri.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam amewasisitiza viongozi kusikiliza na kutatua kero za wananchi pamoja na kutekeleza majukumu yao.
Kwa niwaombe wenyeviti wa mitaa, isiishie tu hapa, fanyeni vikao, nendeni mkasikilize na kutatua kero ambazo ziko ndani ya uwezo wenu. Kwa niwaombe viongozi wa jumuiya, tekelezeni majukumu.